Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuishi maisha ya furaha, maisha ya raha, ambayo kwamba ndio kitu kikubwa tunachokihangaikia katika maisha yetu, aliyekuwa Muislamu hata asiyekuwa Muislamu anajaribu kufanya vipi ataweza kuishi katika maisha ya furaha. Basi wakatuwekea wenye kutuwekea ya kwamba ukitaka kuishi maisha ya furaha, shikamana na haya mambo matatu, wallahi utaipata furaha unaitafuta. Jambo la kwanza, jishushe. Wacha kujiona bora. Wewe ni nani kwani? Asili yako ni tone la manii. Wewe kwani ni nani? Mwisho utakuwa mzoga ambaye kwamba ni wenye kunuka. Mwisho katikati ya tumbo lako umebeba choo, haja kubwa na haja ndogo. Wewe si chochote si lolote. Ukijichukulia hivyo kwamba mimi si chochote si lolote, basi wallahi utaishi maisha ya furaha na wala hutokosana na mtu yeyote. Jambo la pili, jitahidi kusamehe, kufuta katika kifua chako. Aliyekukosea muombe samahani, na katika moyo wako usibakishe kitu chochote. Utaishi kwa raha. Na ni kweli, naam, naamini ya kwamba yote ambaye kwamba anayesamehe huwa ameondosha mzigo mzito sana ambao kwamba ulikuwa umemlemea katika mgongo wake kwa sababu ya kutosamehe. Lakini akisamehe basi anajikuta kwamba anaishi na raha na furaha. Waulizeni wale ambao kwamba wanaosamehe watu, waulizeni wale ambao kwamba wanaojishusha ni maisha ya raha kiasi gani wanaoishi. Na jambo la pili, toa sadaka, kwa sababu utakuwa na raha na furaha kila utakapomuona yule ambaye kwamba alikuwa amenyongeka, yule ambaye kwamba alikuwa hana, lakini kwa sababu yako wewe, kwa kumpatia kile ulichompatia, akaishi maisha raha na furaha, furaha yake na wewe pia utakuwa ni mwenye kushiriki katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupambe na haya mambo matatu ili tuweze kupata furaha katika maisha yetu. Kama uko nayo, shikamana nayo, na kama hauna, jitahidi mambo matatu kama hayo yalete katika maisha yako, kisha utakuja kupata jibu ya haya ambayo kwamba tunayozungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.